Sisi ndio waandaaji wa bonanza letu la Mwangaza Sabasaba Veteran Club ambalo huwa linafanyika kila mwaka sikukuu za wakulima, yani tarehe 7 mwezi wa 7 wa kila mwaka. Lakini mwaka huu tumeifanya tarehe 6 mwezi wa 7 kutokana na kwamba ni mara nyingi tunapenda bonanza liwe siku ya Jumamosi kwa sababu ni mjumuiko wa timu za wazee ili waweze kufanya mazoezi na kucheza Jumamosi na Jumapili waweze kupumzika, hata wale wanaokuja kutoka ndani na nje ya mkoa wetu wa Arusha waweze kupumzika na kurejea makwao ili Jumatatu waende kwenye shughuli zao za ujenzi wa taifa. Michezo mbalimbali tuliyokuwa nayo ni kama mpira wa miguu kwa maveterani, kuvuta kamba kwa maveterani, kufukuza kuku, hata kukimbia kwa mita 100 kwa wale wenye umri miaka 50 kuendelea. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, hayo yote yamefanikiwa. Lakini pamoja na hayo pia tumekuwa na michezo mbalimbali ya kujumuisha jinsia mbalimbali. Sisi sio kwamba eti huwa tunaandaa yale makombe ya kuchukua na kurudisha, hapana. Bonanza letu zawadi ni za moja kwa moja. Ukichukua zawadi basi wewe ni mshindi, umechukua. Na tulikuwa tuna zawadi mbalimbali. Tulikuwa tuna zawadi kombe na mpira kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili alipata mpira, mchezaji bora alipata kakombe kadogo na mfungaji bora alipata medali. Hiyo ni nini? Maana yake tunahitaji tutengeneze familia ya mpira, hususani wazee, tukae pamoja, tujumuike pamoja, tufanye mazoezi pamoja, hasa kwa kipindi hichi ambacho kumekuwa na maradhi mengi ambayo ni maradhi nyemelezi, kwa mfano kisukari, presha na maradhi mengine kama hayo. Kwa hiyo tunajaribu kuona namna gani ya kuweza kupambana nayo. Lakini sio hivyo tu, pia kuweza kupambana na wimbi la vijana ambao hawana ajira. Huwa tunasaidia pia kutoa ajira kwa vijana, kusaidia vijana wale ambao wameathirika kisaikolojia, watumiaji wa madawa ya kulevya. Sisi kama Mwangaza Veteran Social Club huwa tunajaribu kudili na watu kama hao, kuwasaidia ili waweze kuondoka na wimbi hilo. Lakini pamoja na hayo pia huwa tunajumuika na familia, ndio maana inaitwa Veteran Club. Maana yake pia kuna watumiaji wa madawa ya kulevya, watumiaji wa bangi, watumiaji wa mirungi, vijana ambao wanazagaa mtaani hawana kazi, pia huwa tunawasaidia. Lakini pia tunatembelea vituo vya watoto yatima, kutembelea mayatima, wagonjwa mahospitalini, hata kutoa damu salama kwa ajili ya kusaidia jamii ambayo inatuzunguka. Na maisha yetu sisi sio maisha tu ya uwanjani, tuna maisha pia nje ya uwanja kama hivyo nilivyokwisha kusema. Kwa nitake tu kusema kwamba kupitia bonanza hili tunawakaribisha wazee wote ambao ni familia ya michezo, hata wale ambao sio familia ya michezo wajumuike, waje wafanye michezo, wafanye mazoezi ili waweze kupambana na maradhi ambayo ni nyemelevu kutokana na vyakula vingi tunavyokula sasa hivi ambavyo vinatuzidi nguvu tofauti na jinsi tulivyo.
Wananiita Ken Chorus eh. Nipo Kokoriko, Kokoriko zote mbili, Kokoriko Club, Kokoriko Annex pamoja na Mjengoni.
Namna gani ambavyo umeweza kuona mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kwa kweli hatujaridhishwa nao. Kwa I mean refa. Mimi siye kuonaga kabisa mchezaji mwenzangu anacheza faulo ndani ya box alafu inawekwa tena faulo. Ametunyima penalty ambayo sio ya msingi ambayo ilikuwa inatupa hatua ya sisi kuweza kufika finali. Lakini mchezo ni mchezo, yote ni matokeo na tumeafiki. Kuwa nafasi ya tatu sio mbaya. Actually ni nzuri na imetupa changamoto nzuri na imetupa pia motisha mzuri kwa sisi kama Kokoriko kuweza kujiandaa vizuri kwa mashindano mengine ambayo yanakuja. Tutaweza kujipanga vizuri na tunahakikisha tutachukua. Kama tumefika tu hapa lakini kwa fitna tumenyimwa kuingia finali, ina maana tungeingia finali ingekuwa ni vingine kabisa. Lakini heshima kubwa au shukrani kubwa sana kwa boss John Mjengoni, ametusupport sana. Tunashukuru, tumependeza, tumewakilisha vizuri Kokoriko, hatujaiangusha. Actually ni safi sana.
Naitwa Norasco Selemani, ni mchezaji wa Priest FC. Mchezo kwa ujumla naweza nikasema mchezo ni mzuri, mchezo ni wa kufurahisha. Bonanza limebamba.
Okay, unazungumziaje kupata ushindi huu wa leo?
Ushindi tunaweza kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tumejitahidi kucheza lakini nafasi zikawa kwetu tukatumia jinsi vilivyo.
Ila bana, shida dhani ni ile ile tu siku zote. Tunakubaliana tuje tucheze, tuseme veterani, lakini watu ambao wako maofisini, labda tuseme watu ambao hawana mazoezi sana, lakini tunaona wenzetu wanaleta vijana ambao kusema kweli tunashindwa kukimbizana nao. Kwa hiyo ni changamoto kwa hawa watapoandaa wakati mwingine au kwa mwingine yoyote. Tunaposema tukutane watu wa kariba fulani, basi tukutane watu wa kariba fulani. Nadhani ndio changamoto, lakini all in all kila kitu kilikuwa poa sana na tumeenjoy sana.
Moshi moshi, mimi jina langu Singson. Mungu amweke bosi wetu John Mjengoni, aendelee kutupromote.
Next time tutashinda medali zingine kama tulivyoshinda ya kamba. Next time tutahitaji bendi, tuje na bendi yetu ili itupe motivation. Tushinde zaidi. Sijavaa wigi, hii ni nywele nimezaliwa nayo brother. Nitavaeje wigi? Babangu Mchina, mamangu Mmakonde.